Wachezaji ambao wanakwenda na uzito wa klabu ya Young Africans. Na kinachofurahisha ni kwamba Young Africans wamekuwa ni klabu ya kwanza kusababisha wachezaji kutoka kwenye ligi kubwa za Afrika kuweza kuja Tanzania, ikiwemo ligi ya Afrika Kusini. Hatujawahi
Huduma kumi mbele.
kuona mchezaji kutoka ligi kubwa kama ya South Africa, mchezaji wao ambayo bado ni tegemezi kuja Tanzania, ni kwa sababu ya Young Africans. Lakini tumeona wachezaji wazuri ambao wametoka Afrika Magharibi kwa timu kali kama ya Mimosa ASEC. Sasa ukiona Young Africans ni kielelezo tosha cha mpira wa Tanzania. Naweza nikasema hiyo wakati wote kwa sababu hata mchezo wa leo aina ya wachezaji ambao hawajakaa kambini zaidi ya wiki moja, lakini wamekuja kuonyesha si tu burudani, lakini mpira wa kisasa unachezwa namna gani, na hii inaleta matumaini makubwa kwetu sisi wanayanga. Na naweza nikasema kwa neno moja tu kwamba tabu iko pale pale.
Mwisho kabisa, malizia kwa hili. Kuna watu ambao wamesajili, pia kuna timu ambazo zimesajili. Labda kwa upande wenu nyinyi Yanga, mnajiamini kiasi gani katika msimu huu mpya?
Mimi nisingependa kuzungumzia timu nyingine kwa sababu kila timu inasajili kwa malengo yao, na Young Africans sisi ni weledi zaidi, na hutatukuta tunakwenda mahala tukajinasibu kwamba tumemuiba mchezaji. Sisi mchezaji ambaye anakuja kwetu anakuja kwa sababu maalum kwamba tumemtafuta, tumempata. Hatuvizii kwenda kuiba wachezaji, hatufanyi kazi hiyo. Hii ni timu nyingine, Young Africans ni timu nyingine kabisa, imejaa weledi. Nataka nikuambieni, na labda pengine wanayanga ambao watasikiliza matangazo haya kwamba Yanga safari hii inakuwa na timu kali zaidi kuliko ilivyokuwa miaka miwili hii inayopita. Tutakuwa wakali sana kwa sababu tumeona mapengo yetu yako wapi, na sisi tulichofanya ni kujaza yale mapengo. Ndio kazi yetu kubwa. Kazi yetu ni kujaza mapengo. Hatukusajili kwa sababu tu ya kujaza wachezaji. Hapana. Tumesajili kwa kuangalia ni wapi pale ambapo tunahitaji nguvu zaidi. Pale ambapo hatukuwa tunahitaji nguvu zaidi na nguvu zipo, hatukugusa. Na nataka niwapongeze pia wachezaji wa Kitanzania ambao wanaendelea kung'ara sana katika timu yetu. Na hata huyu Mtanzania Kibabage ambaye amekuja sasa hivi watu watampenda kwa sababu mwalimu tulionaye atawanoa hawa na watu watawasahau wale waliopita. Nataka niwaambie wanayanga, watawasahau waliopita.
Shukrani sana.
Wasiwasi wa wengi bado unasalia pale kwa mshambuliaji wao kinara Fiston Kalala Mayele.
Mayele alivyokuja Young Africans, nani alikuwa anatambua? Kwa nini tuwe na wasiwasi Young Africans? Hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi kuondoka kwa Mayele, kwa sababu Mayele amepikwa ndani ya Young Africans. Hivyo Young Africans ina uwezo wa kuwapika hawa waliopo wakawa ni wakali zaidi. Nataka niwaambie, na kama yawezekana hii clip ikakaa kumbukumbu, Yanga safari hii ni wakali zaidi kuliko miaka iliyopita.
Wenyewe nadhani labda bado hawajampata mbadala kwa maana ya mchezaji.
Wenyewe kina nani rafiki yangu? Acha maneno haya ya barabarani.
Mashabiki wanalala.
Sisi nimeanza kuzungumza nikasema hivi, viongozi wa Young Africans na mwalimu wao ni weledi, ni professionals katika uongozi wa mpira wa miguu. Hivyo wanajua wanafanya nini. Hatuendeshwi na mihemuko ya Instagram. Wenzetu wengine kazi yao wanasubiri Instagram watu wanazungumza nini. Wakisikia Instagram wanamsema mchezaji fulani wanamkimbilia. Young Africans hatuna hiko, na ndio maana tumeweza kuweka siri ya nani anakwenda kusajiliwa mpaka tunamtangaza wenyewe. Huo ndio uweledi tunaozungumza wa Young Africans.
Shukrani sana.
Uko sawa. Gift Fred.
Mbona ile sura ngumu hapa hatuioni?
Gift mazoezini kuna picha alipigwa, sio kama mliiona.
Tunaona uko
Mpira ulijaribu kupita, aliutazama jicho baya kweli kweli, ule mpira ukasimama.
ukasema
Leo nilikuwa sina wasiwasi kana wakaiza waje wacheze wanavyocheza, lakini hawezi kukatiza pale. Sasa ule ukuta tumeongeza, maana ule ukuta una Mwamnyeto, una Baka, una Diki, una Gift. Sijui itakipita kitu gani msimu ujao, sijui.
changa.
Na hili jambo mkae mlielewe vizuri ndugu zanguni. Sisi tulichokifanya hichi leo Hawa wamefungwa Kaizer Chiefs hujua. Sio msimu ujao anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hii timu mwaka huu timu kweli. Waambieni watu ukweli, Yanga wamesajili watu wa maana. Tukifika Tanga nyie mtakuwa mashuhuda. Kuna watu hawako da.
Tawakatia clip.
Kuna watu hawako da. Fikisheni hizi habari kwa ukubwa.
Timu ipo Tunisia inafanya kambi, kuna timu ipo Uturuki.
Waambieni sasa huko watasema wenyewe kama walifata kanzu au walifata mpira, tutakutana Tanga. Waambieni Yanga imesajili watu kweli kweli. Sio msimu unaanza anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hawa wamepigwa Kaizer hawa. Na timu ina siku mbili tu mazoezini ndio inaungana ungana pale. Huyu Gamondi kama tutampa mwezi.
Tiketi za kuungaunga.
Gamondi kama tunampa mwezi, Yanga inaweza kati ya timu ya taifa.
Kamwe.
Kija mechi ya Algeria anapeleka Yanga. Kwa mchezo ni.
Septemba alafu
Na mimi nimetazama Yanga leo. Yanga mtanisaidia mashabiki wenzangu. Nimeiangalia Yanga ilivyocheza leo. Nikamwambia engineer, sisi nafikiri hatuna haja hela yako, unataka kusajili striker. Tafuta ustazi.
wa nini?
Ile timu itakuwa iombewe dua tu kwa sababu maadui wataongezeka.
Sahihi.
Maadui wataongezeka mno. Kwa hiyo engineer tutafutie ustazi wa kuiombea dua timu yetu, tuombewe mashabiki tupate kinga. Kwa hali hii sisi tutalogwa sana mwaka huu. Nawaambia mimi. Kwa sababu wewe upande huu mbio, upande huu mbio, hakuna kupoa. Tafutie ustazi tuombewe, nakwambia.
Mwisho kabisa, Ally Kamwe, labda uzungumzie kile ambacho mlikuwa mnakitamani katika wiki hii ya Mwananchi. Kimefanyika kwa asilimia ngapi?
100%, 100%.
Thank you za mwisho zitakuwa ngapi? Lakini pia welcome za mwisho zitakuwa ngapi?
Tutatoa taarifa kamili. Tutatoa
Lakini bado kuna welcome, bado kuna thank you.
taarifa kamili zitatoka. Acha management ikakae. Dirisha bado halijafungwa. Bado siku kama ngapi? 8. Dirisha bado. Kwa hiyo acha management ikakae, ifanye tathmini yake vizuri. Kama kuna sehemu ya kuongeza, kocha atashauri, tutaongeza watu. Kama hakuna sehemu ya kuongeza, tutakwenda. Timu imeiona inajimudu hiyo. Kama Ngushi amekuwa vile. Wewe unatafuta mtu wa nini tena?
Mnaweza mkabadilisha maamuzi.
Inasemekana kuna striker anakuja.
Inasemekana nyinyi mmemwona Fiston Ngushi hapa leo. Huyo striker mwenyewe akiangalia sasa hagaidi. Wewe Ngushi, wewe mliona ile tukio la Zawadi? Wametembea angani na mpira na Ngushi. Wewe fa mchezo nini wewe? Hivi nyinyi muogopi?
Angani semaje?
Lolote kwa wananchi ambao wamejitokeza hii leo kwa ajili ya
Mashabiki wa Young Africa tena hapo mwanzo swali la msingi sana, sio kwa nini Ali hajauliza hili swali. Mashabiki wa Young Africans ambao mmekuja leo Benjamin Mkapa, jipigieni makofi. Jipigieni makofi mengi. Nyie sasa mmekwenda sambamba na standard na value ya timu yenu. Yaani sisi tumeenda kwenye mkutano mkuu, tumewaambia wanachama wetu budget ya next season ni 20 billion ili tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ya Champions League. Sio, naelewa? Baada ya hapo tumekwenda kutengeneza mfumo wa wanachama kujisajili, maana ni chanzo cha kwanza cha mapato kuitafuta ile 20 billion. Chanzo cha pili ndugu yangu ni gate collection. Msimu uliopita sisi Yanga tumeweka rekodi, tumeingiza kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kwenye mapato tu ya uwanjani. Sio ananielewa, hamna klabu iliyowahi kufanya hivyo. Kwa hiyo msimu huu tunapohitaji 20 billion lazima tuhakikishe thamani ya klabu yetu iko wapi. Hivi kweli jamani, mpira huu kuangalia kwa 3000? Mpira huu kwa 3000 tu uangalie mpira huu, sio kweli.